فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Muulizaji anasema mwanamume ambaye ameoa na bila ya kumalizia deni la mahari na akakataa kabisa kumaliza deni hilo, je, nini hukumu ya ndoa hii? Na je, watoto waliopatikana watanasibishwa naye? Jawabu ni kwamba ndoa madamu imeshafungwa kwa masharti ya kisheria, nayo ni kuwepo idhini ya wali na kuwepo mahari, japo kwa kutajwa kuwafikiana kwa mahari yatakuwa kiasi fulani, na kuwepo mashahidi walioshuhudia pamoja na ridha ya mwanamke, basi ndoa hiyo inakuwa imesihi na mwanamume anakuwa na haki na mkewe kwa sababu amemuoa kisheria, isipokuwa tu na mwanamke anastahiki hayo mahari, hususan anapokuwa tayari ameshaingia ndani, basi mahari hayo inakuwa tayari ni wajibu mume kuyasalimisha, yani kumpa mkewe haki yake ya mahari hayo. Sasa ikiwa katoa nusu, mingine imebakia, au hakutoa kabisa, hilo litakuwa ni deni juu yake. Anapaswa wakati wowote atakapopata uwezo alilipe, na ikiwa hataki kulilipa hali ya kuwa na uwezo, basi mwanamke anayo haki ya kumzuilia, kwa maana ya kumzuilia asistarehe naye mpaka pale ambapo atamlipa haki yake. Haki hiyo anayo, bali wenye ilmu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuilia al-Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alipomuozesha binti yake Fatima radhiyallahu ta'ala anha kuingia ndani mpaka amlipe mahari yake. Alipomlipa mahari ndio akamruhusu. Kwa hivyo na yeye huyu mwanamke anaruhusiwa hata kumzuilia mumewe kustarehe naye mpaka amlipe mahari yake, kama atakuwa nao uwezo lakini hataki kumlipa. Haki hiyo anayo na hana makosa. Vinginevyo kama hana uwezo anaweza kumsubiria japo amlipe kidogo kidogo kila anapopata uwezo, na hilo litakuwa ni deni kama tulivyosema juu yake. Na ikiwa Mwenyezi Mungu atamkhtari, kwa maana atakufa kabla yake, basi bila shaka litatolewa katika kile ambacho umekiacha, kuanza deni lake yeye huyu mke, mahari yaliyobakia kabla ya kurithishwa mali nyingine, yani kabla ya kupewa mirathi yake atapewa kwanza haki yake kutokana na mali atakayoiacha mumewe, madamu hakumtimizia mahari yake. Kwa hivyo ndoa imesihi madamu pana maafikiano ya mahari, ikiwa imetolewa nusu au hayakutolewa kabisa, lakini palikuwepo sharti ya mahari imekubalika baina yao. Kwa hiyo ndoa hiyo imesihi na bila shaka hawa wanawe ni wanawe wa halali, isipokuwa tu tumesema litakuwa ni deni juu ya mume na mwanamke. Ikiwa mume anakataa kulilipa hali ya kuwa na uwezo, anayo haki ya kumzuilia kustarehe naye mpaka atakapomlipa. Vinginevyo kama atamua kumstahimilia, basi bado itakuwa hiyo haki ipo juu yake huyo mume, hata ikiwa atafariki kabla ya kuilipa, basi kwanza inatolewa hiyo kabla ya kupewa mirathi yake huyo mke. Wallahu a'lam.